VibrationTV, burudani masikioni pako.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV. Mwandishi wako wa habari ni GKG Professional kwenye mic ya Gaskosei. Na siku ya leo tutakwenda kuzungumzia mambo kadha wa kadha kuhusiana na muziki wa hapa kwetu Kempu na ulipofikia na ulipoanzia. Japokuwa sitogusa sana kwa sehemu ulipoanzia, ila nitagusia sehemu ambapo unapoelekea bwana. Na kama ni the first time kuingia kwenye channel yetu ya VibrationTV, hakikisha ume like, comment na kusubscribe ili uwe moja kati ya family members wa VibrationTV. Nyuma ya kamera niko na Director Dos. Na leo nakwenda kuzungumzia kuhusiana na kazi aliyoiachia Nyagoman pamoja na Follow Bugatti. Ni mmoja kati ya wasanii ambao waliachia kazi nzuri na wanaendelea kufanya vizuri hadi siku ya leo. Lakini miongoni mwao au mahasimu wawili, mimi nawaita mahasimu kwa sababu kuna muda wanafanya kazi kama vile ushindani. Na ushindani ni kitu kizuri kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho mashabiki wanapenda. Follow Bugatti aliachia ngoma yake yeye na Mr. Champagne, vile vile Nyagoman aliachia kazi yake. Lakini kazi iliyotembea kuzidi kazi ya mwenzake ilikuwa ni kazi ya Follow Bugatti ambayo aliachia na Champagne. Na hivi tunavyozungumza mimi na wewe, nyimbo ya Follow Bugatti na Mr. Champagne ilipigwa Wasafi TV. Ninapozungumzia Wasafi TV, kwa wale wapenzi wafuatiliaji wa burudani hapa kwetu TZ Tanzania, nadhani mnaelewa. Ninapozungumzia Wasafi TV sio Wasafi Media. Unapozungumzia Wasafi Media, ya hiyo inakuwa ni redio ambayo inaweza ikafanya mahojiano, inaweza ikafanya jambo lolote, lakini Wasafi TV ni ile ambayo ipo kwenye vingamuzi. Kwa wale wanaotazama sana, wapenzi wa kufuatilia taarifa za habari kwenye vingamuzi, nadhani hadi hapo mnanielewa. Na vile vile Nyagoman Beberu ana safari ya kuelekea DRC, nchini DRC kwa ajili ya kwenda kufanya show ya It Is My Time, na amesema kwamba kwa watu wakazi wa kule wanunue tiketi ili aende atumbuize kule, na naona shamra shamra ni nyingi sana kwa hapa kwetu kempu na shamra shamra zingine zipo DRC kwa ajili ya kumpokea Nyagoman Beberu. Je, unajua kama Follow Bugatti naye akisema andae safari ya kwenda nchini DRC naye atapokelewa kama atakavyopokelewa Nyagoman Beberu? Hakikisha umedondosha comment hapo kwenye channel yetu ya VibrationTV. Ya, hapo utakuwa umefanya jambo kubwa la maana. Wewe kama ni shabiki wa Nyagoman Beberu, kama ni shabiki wa Follow Bugatti, hakikisha umedondosha comment. Na vile vile Follow Bugatti baada ya kupigiwa simu na ngoma yake kupigwa pale Wasafi TV, ya, na ni wazi kwamba siku za hivi karibuni msione ajabu Follow Bugatti kuingia Wasafi Media kwenda kufanya vipindi mbalimbali na kuulizwa baadhi ya mambo kuhusiana na muziki ambapo umetoka muziki wake. Vile vile ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya Bembe to the World, yeye pamoja na Nyagoman Beberu, Kizo Boy na wengine wengi sana. Siwezi nikawataja wote, ila wapo wengi sana ambao wanafanya Bembe to the World. Ni wazi kwamba muziki wa hapa kwetu Kempu unapoelekea ni sehemu nzuri sana. Vile vile tumpe maua yake Follow Bugatti kwa kazi aliyofanya na Mr. Champagne mpaka sasa hivi ni moja kati ya kazi ambazo zinatembea vizuri jijini YouTube. Vile vile ni moja kati ya kazi ambayo imemuinua Follow Bugatti kwa wale wasiomfahamu, kwa Watanzania ambao wako mbali na kambi yetu ya Nyarugusu wamekwenda kumtambua kwa kupitia kazi aliyoifanya na Mr. Champagne iliyopigwa pale Wasafi TV. Ya, vile vile wewe kama ni mpenzi wa burudani, mpenzi mfuatiliaji wa michezo mbalimbali inayopita hapa kwetu Kempu, vile vile endelea kufuatilia channel yetu pendwa VibrationTV, utapata burudani na taarifa zote ambazo zina ukweli ndani yake. Vile vile nyuma ya kamera niko na Director Dos na kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kusei. Na sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.